Asante Mheshimiwa Fadhili, Your Excellency the Deputy Governor, all protocol observed. Assalamu alaikum. Kwa majina ni Dorcas Gathere, nominated MCA. Tumekuja hapa leo kwa mwaliko wa Mheshimiwa Fadhili ili tukuje kufuturu pamoja na nyinyi, na mimi ningesema tu tunawaombea Ramadhan njema, na mnapojiandaa kwenda kwa Eid, tunaomba muwe na Eid ambayo iko na baraka na fanaka tele. Tuendelee kuombeana, tuombee viongozi, tuombee nchi yetu na serikali.
Asante ndugu yangu Fadhili kwa gavana wetu, waziri, nikizingatia itifaki zote ambazo zimetangulia. Assalamu alaikum. Kwa majina ni Anthony Kamau, mimi ndio natoka katika ward ya mwisho Nakuru City, kule Nakuru East. Mimi ningependa kuambia Waislamu na watakia Ramadhani njema, na pia kuambia katika zile pillars tano za Waislamu tuzingatie zote. Tusiwe tu Waislamu wakati wa Ramadhani, kwa sababu wakati wa Ramadhani tunapata pia mambo mengi inapungua, uhalifu unapungua, lakini tusifungue tena turudi katika. So mimi nikuambia tu usikuwe Muislamu wakati wa Ramadhani, tuwe Waislamu wakati wote, ndio utaenda mbinguni. Na nipatie Waislamu changamoto kidogo, kwa sababu katika wodi yangu ya Nakuru East Uislamu haiko hapa town peke yake, kwa sababu unapata misikiti mingi iko town, lakini kuna Waislamu wako Mzee wa Nyama, kuna ile maombi ya usiku wanashindwa wataenda wapi. Tuangalie vile tutatengeneza misikiti kule, ndio Waislamu wetu wa Pipeline, Mzee wa Nyama kule pia nao waweze kuenda katika misikiti. Na mimi najua sisi Wakristo huwa tunafanya michango ya kujenga makanisa. Hata nyinyi mkituita kujenga msikiti tutasaidiana, kwa sababu lazima tuweke ile imani yetu ikuwe sawa. Mimi naongea hivyo kwa sababu katika familia yangu mimi nimezungukwa na Waislamu. Mimi ni wa pili katika familia yangu, lakini ndugu yangu wa kwanza alikuwa anaitwa Ali. Kwa bahati mbaya alinitangulia, lakini tulimzika Kiislamu. Dada yangu ambaye ananifuata nyuma yangu aliolewa tena na Muislamu. Sasa unapata niko katika Uislamu sana. Ndio nasema tuzingatie Uislamu, na Uislamu ni kupendana na furahi, kwa sababu naona kwa wakati huu nimekuwa nikifuatilia mambo ya Waislamu. Tumekula pamoja, hatuna mambo ya Shia, hatuna mambo ya Wasomali, sisi wote ni Waislamu. Nawaambia hivi kwa sababu waliowatangulia kama viongozi wa Waislamu katika mji huu wa Nakuru walikuwa na rasilimali mingi sana ambazo ziliitwa za Waislamu, lakini kwa sababu ya tofauti zenyu ndogo ndogo hizi rasilimali zitawapotea. Shikaneni, muongee lugha moja, mpiganie mali ya Waislamu. Asanteni, Mungu awabariki.
Assalamu alaikum. Asante sana Fadhili. Governor, Deputy Governor, all protocols observed. Hamjambo. Mimi sina mengi ya kusema. Kidogo tu kushukuru Fadhili kwa kutualika katika hafla hii ili tuje tule tufuturu na nyinyi, na pia kuwashukuru kwa hii safari ambayo mmekuwa mkifunga na maombi. Najua maombi yenu katika huu wakati wa Ramadhani inaendaga direct kwa Mwenyezi Mungu. Na najua mmeombea nchi yetu kabisa. So sisi tuko pamoja na nyinyi. Tutaendelea hata sisi pale tukiwa Wakristo tutaomba na nyinyi, na yeye Mungu akaja akatusikiza. Unajua baba yetu sisi Wakristo na Waislamu ni Abraham, si ndio? So hiyo maombi yote inaendaga pale pamoja tu, sababu Mungu ni mmoja. Kwa ndugu yangu Fadhili na Duale wamekuwa wakiwapigania sana nyinyi familia ya Waislamu. Wanawapigania kwa bunge sana. Na hata wakileta hoja ambazo zinataka kuwasaidia nyinyi, sisi tunakuwa wa kwanza Nakuru Town East na West kwenda kuwasaidia ili mambo yenu isikike. Kwa hiyo mambo ambayo alikuwa amepromise gavana hapa, mambo ya CEO, nafasi ya CEO na nafasi ya CEC. Vile Fadhili vile Duale amesema, sisi tunajua kuna ma CEC wanaenda home. Contract zimeisha. So kama contract zimeisha, wacha tuweke watu wapya kidogo hapo ndani. Tuchukue Muislamu CEC na CEO, tuweke Muislamu hapo. Siko nafasi. Hizo ndio vitu sisi. Alafu niwaambie, Si alienda amebarikiwa na watoto na si anakuja. Akirudi hata rudi ati vile alienda, amekuja na watoto, anakuja na mambo mpya, watoto si wapya. Anakuja na mambo mpya, sasa anabadilisha kila kitu hapo. Yeah? Si hivyo ndio inataka? Siku ile majenzi walitoka nje wakakoroga koroga serikali. Si Ruto alivunja cabinet na akatengeneza ingine na mambo ikaendelea. Sasa gavana ukikuja, ndio hiyo ameongeza mpaka wengine. Sasa gavana akikuja, muongoje hiyo. Mimi najua kutakorogo korogo, kuna mambo inapikwa na mambo itakuwa sawa. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Salamu alaikum. Mheshimiwa Deputy Governor, Waislamu wote ambao wako katika nyumba hii. Jina langu naitwa Mheshimiwa David Moraya, MCA kutoka Flamingo Ward. Na leo nimeshukuru kuwa part of this ceremony ambayo mko nayo siku ya leo ya iftar. Na nishukuru Mheshimiwa Fadhili sana kwa sababu ametualika na si mara ya kwanza kutualika, na sisi tumesikia hiyo mwito. Ile kitu inanifurahisha siku ya leo ni kuwa vile Waislamu mnakuwa kitu moja. Na vile Fadhili ameongea na Mheshimiwa Duale wamesema ya kwamba ati umoja wa Waislamu ndio nguvu zenu, ndio nguvu zenu, sio kweli? Kwa hivyo nimefurahia sana vile Fadhili leo ameongea mbele ya Deputy Governor na serikali yote ya county hapa, na wakasema ya kwamba waliambiliwa vitu mbili ama tatu, na ni vizuri kujiongea, si ni kweli? Vile Fadhili amesema hapa, kama mlihaidiwa, mimi najua Mheshimiwa Governor ni mtu wa kusema ukweli, na mimi najua sasa wakati tumefika hapa ambapo tunataka kufanya hizo tunataka kufanya mabadiliko kidogo. Tunaamini ya kwamba Mheshimiwa Governor akikuja, vile Waislamu naomba, kwa sababu sasa leo nimesikia mkisema ya kwamba nyinyi si minority tena, mmesema nyinyi ni majority. Kwa hivyo tunataka kuuliza Mheshimiwa Governor akihakikishiwa hapa na deputy wetu ya kwamba ni vizuri kutimiza. Otherwise mimi niseme ni asante sisi kama Wakristo kushirikiana nyinyi Waislamu kila wakati ili tuweze kupambana katika hii hali ya kujenga hii nchi ya Nakuru yetu, Nakuru County, and I believe that tukishikana pamoja Waislamu na Wakristo, sisi tunajua ya kwamba tutapata ufanisi wa hii kaunti yetu. Otherwise nataka kusema ya kwamba leo nimeshukuru sana kuwa katika hii hafla ya leo. Fadhili, utualikage kila siku na tutakuangusha. Asante sana.
Our Deputy Governor na all protocol observed. Niko na furaha pia kualikwa kwa iftari ya leo ambayo tupate dina pamoja. Kwa hiyo mwaliko, hata kama sisi jamii ambayo si ya Waislamu, tunawashukuru ndugu zetu Waislamu kuwa na hiyo upendo mwingi na kuamua tukuje pamoja. Si kwamba wengi hatuna chakula, lakini tukuje pamoja tukule, tukifurahi, tukizungumza pamoja kama jamii moja. Pili, tunasema asante kwa kuchukua nafasi yenu karibu ya mwezi mzima kuwa mkituombea kama sisi viongozi na kuombea pia inji. Tunawashukuru sana na kuwatakieni zile siku zimebaki moja mbili, alafu pia kuwatakieni sherehe ambayo tutakuwa nayo after mfungo wa Ramadhani. Tuwe na sherehe nzuri ambayo nawatakia ya fanaka kwa kila mtu. Asante. Na kwa Mheshimiwa Fadhil na Mheshimiwa Duale tunawashukuru kwa sababu kila wakati kwa County Assembly kukiwa na agenda wanazungumza na kusema kwamba jamii ya Waislamu iheshimike na ipate haki, kwa sababu wako na haki ya kupiga kura katika jiji la Nakuru County.